Mtu na ndo maana ya guest house, nyumba ya wageni, nyumba ya kulala wageni.
Anyway, Taarifa nyingine tangazia hapa.
Tusipojaza.
Ila hii nilitamani pia vile vile tajaribu kuwaza hapa ndugu yangu.
Ya uwekezaji.
Chana uwekezaji kwanza ndugu yangu. Wala kidogo na kuwekeza.
Ujasiriamali. Januari unajua mipango ya mwaka ile.
Ruvuma. Kuna bwana mmoja amemchoma kisu mke wake tumboni baada ya kugundua kwamba mke wake huyo anatumia dawa za ARV kisiri pasipo yeye kushirikishwa, pasipo yeye kuambiwa, pasipo yeye kujua. Kwa nikasema ili ndugu yangu kwanza nitashare naye kabla ya taarifa hiyo zaidi
Neno kwanza tutalibonga. Hapo tusitie neno kwanza. Hapo Pazito hapo.
Tusikilize kwanza.
Pazito hapo sheikh.
Uzito wake yani nini? Yaani uzito wake mtu kutumia dawa kwa siri au uzito wake kwamba
Bin Zuberi hapo umenipa tabu kidogo kwa sababu haya masuala ya ndoa mpaka ndoa ni chuo. Wanapokuambia ndoa ni chuo. Achana na hivi vyote tunavyofahamu hapa nyumbani Tanzania na huko duniani. Sio vio hivyo. Wala sio vile vya madrasa. Yaani ni chuo kingine kabisa. Na wanaenda mbali zaidi wanakuambia ndoa ni taasisi.